Sawa, mgeni mtarajiwa aliye
Mama usiogope. Panda, panda. Panda miti, panda. Panda mama, panda. Panda wetu, panda. Panda mama, panda. Panda, panda. Mama usiogope. Panda mama. Panda mama. Panda usiogope. Panda, panda, panda. Panda miti. Panda, panda. Mwaga maji mama. Mwaga maji mama. Mwaga maji mama. Mwaga maji mama. Mwaga, mwaga. Mwaga maji mama. Gavana, mwaga maji. Usiogope mama. Makofi.
Kuchafua mito yetu, maji yaliyokuwa matamu sasa yanaleta magonjwa pale. Mazingira yetu mazingira yetu mazingira yetu jamani, naomba tuyalinde. Mazingira yetu mazingira yetu mazingira yetu jamani, naomba tuyalinde. Mazingira yakiwa safi yatavutia hata wageni. Magonjwa kama kipindupindu tutasema bye bye. Mazingira yetu mazingira yetu mazingira yetu jamani, naomba tuyalinde. Mazingira yetu mazingira yetu mazingira yetu jamani, naomba tuyalinde. Shule ya Twawaletile mazingira na wale sandika karibu. Mazingira, mazingira, urembo wa dunia, mistari ya kijani, mito ya samawati, lakini binadamu amefanya machafuko. Tuitunze, tuipende, tusiharibu mazingira. Hifadhi miti yote, maji na hewa, tusikate ovyo miti, tuwache uchafuzi, si kwa ajili yetu tu, bali na kwa vizazi vijavyo. Mazingira ni uhai, tuitunze kwa bidii.
Tuwapigie makofi. Makofi mazuri. Makofi kwa wa African instruments. Makofi, makofi.
Kazi kama area hii kwa pamoja. Tuko hapa na CS wetu ni mtoto wenu. Nikimalizia, huyu jamaa alikuwa mbunge hapa miaka 10. Alifanya kazi ama hakufanya kazi? Alifanya ama hakufanya? Huyu ndugu yetu Oparanya, Mungu akampea nafasi akakuwa gavana wa Kakamega kwa miaka 10. Alifanya kazi, hakufanya? Sasa juzi nimeona watu wengine wanapiga kelele ati wamejenga hospitali. Hiyo hospitali ya Butere mwenye alianzisha ni Oparanya. Sasa wengine wamekuja kupaka rangi, wanaanza kujidai ati hao ndio wamefanya nini? Mwenye alijenga hospitali ya Butere tunajua sisi watu wa hapa ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumesema hivi, ukitusi huyu Oparanya unatusi sisi.
Ukimdharau huyu Oparanya, unadharau nani? Ukinyambia yeye, hata mimi Aseka nitakunyambia. Ukikojolea yeye, hata mimi Aseka nitafanya nini? Abantu banje, heshima ya kiongozi inaanzia nyumbani. Na mimi nimetangaza hali hatari kule Khwisero. Mtu akija hapo Khwisero aongee mbaya huyo Oparanya, hata maliza sekunde 2 kabla hatujamfikia. Na nyinyi watu wa Butere mnalinda huyo Oparanya? Mnalinda huyo Oparanya? Juzi watu walikuja hapa wakaanza kumtusi mkiwa tu hapa. Hamukuwaona? Wacha niwaambie kwamba mkikubali huyu ndugu yetu adharauliwe, nyinyi wenyewe ndio mnadharauliwa. MC amesema tunajenga huyu jamaa si kwa kazi ya kesho. Yeye sasa kufika 2027 Oparanya atakuwa ameshinda kazi ya CS. Amekuwa mjumbe, amekuwa gavana, amekuwa CS. 2027 tunampanga huyu jamaa awe deputy president wa William Ruto 2027. Na tubanduki na tuogopi kusema, si ndio? Kama ni numbers ako nazo. Kama ni kura ako nayo. Kama ni wabunge ako nayo. Kama ni pesa ako nayo. Si hata umeona amekuja na ndege hapa? Na hata tukitoka hapa baada ya mkutano, Oparanya huyu atawapanga nyinyi wote kitu mzuri, mwende nayo nyumba. Sasa huyu jamaa is our business. 2027 yeye ndio deputy president wa William Ruto wa Jamhuri ya Kenya. Na tunaanzia hapa Butere. Tunampea Khwisero, tunampea Kakamega, tunampea Busia, tunampea Vihiga, tunampea Bungoma. Kwani nani anaweza tisha sisi? Kuna mtu anaweza tisha sisi kweli? Sasa nyinyi mshikane, muwe nyuma ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mambo ya kaunti, ule jamaa tulipea kazi, yeye alishindwa kazi. Tukubali tu, Gavana Barasa alishindwa nini? Na mtu akishindwa kazi, dawa yake ikifika 2027 aende nyumbani pole.
Lakini Aseka yakhabola ano mbu nuisikhana wacholola khumukhongo wefu. Yabolelekho washo bokhucholola. Nuisikhana wachaka khucholola khumukhongo, fwesi khandi khukhola shina? Khukhuchololakho. Mulawulilanga nasoma nende omundu usayanga. Nyasaye ngala khumba roho yokhucholola. Ne khucholola khu 24 hours omuchololo kokhawetsa ta. Kho heshima idumu. Khuli hano okhwadhimisha siku ya mazingira nende okhutinya abandu befu walinde mazingira yao. Murache emisala, norema omusala mulala omete chindi chibili. Ne khuli nende aida yemisala nembera khumatukho endolanga mwaraka emitarakwa. Tarakwa chino chononanga emichera nende efirulo fya matsi. Kenyekha murache emisala kama changa gravelia, efikangania, emitondo, okhuprotect eshindu syakhulanganga water catchment areas. Emarama ino nende Butsotso, omwesi kwa kataru amatuma kalinji kalabire. Lero bulano inzala ili Mumarama, inzala ili Butsotso, kila khwayonona emialo chikhwarakanga khwa matuma kambeli. Nemala elienero fwe khwakhetsano nende waziri na politics. Hata mimi ni mtu wa kanisa. Na watu wanasema ukiwa mtu wa kanisa usihusike na siasa. It's very wrong. Kwa sababu hawa watu wa politics ndio wana inform uchumi wenu. Hata these officers here, they say sisi politics hatuko ndani, but it's the politicians who determine your payslip. Yes, tuseme ukweli. Your well-being is determined by these leaders. When you have wrong leaders, you have a problem. And sisi tunasema maendeleo inakuja politically. If you are on the wrong side of politics, you can't get anything. Utaimba tu ukisema mimi ni Mkenya, ni haki yangu, ni haki yangu, tunatoa wote ushuru. Utaimba hivyo for 5 years bila kuona barabara. Hata kule Amerika Marafiki wa Trump bulana bename khusahani balitsanga aba Trump. Aba Trump nabalitsa chila balwanile lihe lano bayekhale khusolo balitsanga. Amakhuwa ke lidirisha namakhuwa matinyu. Chila mundu wa lidirisha nomundu shinga ndabola ndi khuli lugari kata omukhana nakhulaka otsie omulole mana otsie onyole omuliango kulobile mana ong'ang'anne mwidirisha ofinye amabeka ofinye shikhulu ofinye shilifu ofinye litakho wifinye paka olakashemo. Shiulamusa noyirira obetsa orundushe fwe mulyango no mulyango kwefu ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hiyo ndio mlango yetu. And let me tell you, anyone who's afraid of taking a risk in life, you can never grow. You must take a risk in everything. Hata sisi kutoka Nairobi, we took a risk kuingia kwa hiyo kitu, kufika hapa. Ilitugharimu neema na imani. We must say, we must chart our political way through him. Noyenga omundu kama Alfred Mutua, eshama sha Chap Chap, omundu mulala, lakini waherwe ebindu kila yesa khumesa. Na huyu mwanaume ako na constituency 12 in Western mzima. Oparanya is the one that commands the largest vote block. How can we continue kuwa kwa fence kwa sababu tunaogopa to risk? Abandu be Butere, safari yetu imeanzia hapa. Tutalinda mazingira ya miti na pia tunataka kulinda mazingira yetu ya siasa. Kata sio khwitse Kenya ino shiyali riski. Umukhaye undali wendi nenda ndamumanya yali mufyala yali senje, lakini ndekhupakho butswa manamba nemba nelisubila korokorobu mama wuwo alandinda emiaka chiwere 31 khulindananga because I accepted to take a risk. Mikono ya Oparanya iko wapi? Mikono ya Oparanya. Tunaenda mbele, hatuendi mbele? Yeye atatupanga kwa sababu ni baba yetu. Hata kwangu nimekubali anipange. Akiniambia sistahili kuwa huko, nasema ndiyo baba. Mambo ya ugavana na kaunti, yeye ndio baba yetu. Atatupanga kila kitu, na akiwapanga hapa mseme yes. Nenoli muo echikhabirikho Oparanya enzio khusaya kanokhola sa likhuba libi nongola muno kwimbatsa Oparanya Oparanya kanoshesia khumukhasi nakhandosa omulanga sa Oparanya orie nakhano nomukhasi wuwo.
Siku ya leo tumekuja hapa na mambo ya muhimu sana. Mambo ya miti ni mambo ya muhimu. Mkiangalia hata zamani kari kabakhulu buli mundu wosi hango hehe yalekho nende muyembe, yalekho nende likato, shikali kario. Ndio mimi nasema siku ya leo tunapopanda miti tukumbuke ya kwamba pia tupande nyumbani kama vile mababu zetu walikuwa wanapanda miti. Na tukiwa hapa tumekuja na tumeongozwa na Wycliffe Ambetsa. Mimi kama mama, mkiona vile niko, nimekuwa mama county mara mbili, nimekuwa waziri kwa ofisi ya Wycliffe Ambetsa. Efuananganga vile niko kwa ajili nilikuwa mwanafunzi yake. Kwa hivyo tumekuja na nyinyi watu wa Butere, mimi nasema asante, mlinipigia kura mingi sana na tumekuja kama tumejipanga. Alia wananchi. Mlembe boss, Mlembe hand. Sisi tukisimama hapa, sisi ni German Shepherds wa Wycliffe Ambetsa, kwa maana amefanya kazi hapa Kakamega County. Si mumeona kazi yake? Kazi ya Oparanya na kazi ya Barasa ni kama usiku na mchana. Ukweli ama uongo? Na mimi nasema hivi, huyu Barasa awache mambo ya goons. Ilikuwa Jumatatu nikawa napeleka chakula, ninapeleka empowerment huko Mumias East, akaniletea goons. Nyinyi mtakula goons ama mtakula maendeleo? Mambo ya goons tunasema riswa. Shikarikario. Wycliffe Ambetsa Oparanya alitutawala miaka 10. Mlionako mambo ya goons?
Haitakupeleka mbele. Fanyia watu wa Kakamega County maendeleo. Miaka imepita 3, hakuna maendeleo inaonekana hapa. Maendeleo yako ni kuchukua mafiles ya Oparanya kupeleka kwa EACC. Hiyo ni ungwana kweli? Kwa hivyo sisi tunasema 2027 mama ya Tanga, mama county, mama wa nguvu, mama mwenye nilifanya kazi na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wangapi wanasema mimi Elsie Muhanda nisimame gavana wa Kakamega County? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee?
Mimi nimekuja hapa mambo ya mazingira, kwa sababu wakati tulikuwa kwa cabinet, rais aliamuru sisi tuende kwa mashule zetu ambazo tumesomea, na mimi vile mnajua nimesomea hapa na mtihani wangu nikafanyia kule Shianda, kwa sababu hapa wakati huo haikuwa examination center. Examination ya center ya Mabole na Shianda ilikuwa kule Shianda. Sasa nilifanyia mtihani kule, lakini nilikuwa nasoma hapa. Ndio kwa sababu nimekuja hapa, na pia nilikuwa kule Shianda kupanda miti vile tumekuja kupanda siku ya leo. Siku ya mazingira ni siku ya maana sana. Unajua hapa awali siku ya mazingira ilikuwa Moi Day, na wakati tulileta katiba mpya tukaamua tubadilishe Moi Day iwe Mazingira Day. So sisi kama Wakenya tunazingatia siku hii kwa sababu ni siku ya maana ya watu kupanda miti, na lengo la serikali ya Kenya ni kupanda miti milioni 15 kufika kwa mwaka wa 2030. Hiyo ndio lengo la serikali. Ukitembea zile nchi zingine ambazo zimeendelea, kila mahali tuna miti, kwa sababu miti ni kitu ya maana, ndio inaleta hii hewa ambayo sisi tunatumia. Ukiwa na mwavuli kule kwako na una miti nyumbani, ukikaa, hiyo ndio maisha. Hiyo inaweza kusongesha maisha yako ukiwa na miti. Ni haswa hatukuji hapa kupanda miti kwa shule peke yake. Tunataka kila mtu ambaye ako hapa apande miti kwake nyumbani, uwe na miti kwako, ukiwa na kanisa upande pale miti, mahali popote ambao wananchi wanakaa au wanakutana, tuwe tunapanda miti hapo. So hii siku ilikuwa ya Mazingira Day, na nina furaha kushiriki na nyinyi siku ya leo. Hii shule vile mnajua nimekuwa hapa na vile nimesema, mumeona ile jengo ambayo nimejenga. Ile jengo kubwa nilijenga na marafiki zangu. Nilianza wakati nilikuwa gavana, nikaongea na wenzangu, wenzangu wakanisaidia kufika mahali nilifika wakati huu. Nikalemea kidogo, nikaja rais akaja hapa akanisaidia milioni 10, na hiyo jengo tukamaliza hiyo milioni 10.
Bula tesa
Lakini tumeona tunataka tarazo katika hilo jengo kabla wanafunzi waingie hapo. So hiyo ni jengo ambayo tunapanga tuwe na tarazo, na nina hakika tukianza mwaka mpya wanafunzi watakuwa wote wanaingia hapo.
Mbona amemnyang'anya?
Pia nimepata rafiki ambaye amekubali kunipa shilingi milioni 20 kwa ujenzi wa hii shule, ile secondary school JSS. Watapata madarasa mapya, takuwa na lab, takuwa na library, Kwa hiyo shilingi milioni 20 ambayo rafiki amesema atanisaidia kujenga hapa, na pia nimepata shilingi milioni 10 kutoka kwa serikali ambayo tayari hiyo pesa imefika hapa, nayo imalizie hayo mengine. Nikimaliza hayo, hii shule itakuwa primary school ambayo ina majengo ya kisasa katika Kakamega kwa jumla. Na sijasahau secondary school. Secondary school pia nimepata rafiki ambaye amekubali kupeana shilingi milioni 12 kujenga kule pia lab, kuwa na mambo ya teknoloji ya kisasa. Na huyo rafiki anataka afanye link kutoka kule Ujerumani, watoto wakiwa hapa wanaangalia mambo ya Ujerumani, naongea kilugha ya Kijerumani kutoka hapa. So hilo pia nimepanga. Pia nimeongea na Kenya Commercial Bank ambayo wamekubali kuleta sola ambayo watautumia katika hiyo shule, kutumia mambo ya kupiga na mambo ya mataa yote itakuwa katika sola kutoka kwa KCB. So haya ni mambo mengi ambayo tunataka tufanye, na hayo mambo yote nafanya kwa sababu mimi ni waziri au mimi ni kiongozi kutoka kwa jamii hii. Kama mimi si kiongozi, haya mambo yote nitafanya namna gani? Kwa hivyo mkiona kiongozi anatoka katika jamii yenu, mshike huyo mtu, kwa sababu haya mambo yote mabadiliko, hii barabara mnaona lami imewekwa, pengine kama singekuwa gavana hiyo lami hamngeona, lakini mmeona. Na haya mambo yote ambayo nimepanga. Kwa hiyo mambo ya siasa nitarudi hapa na tuongee mambo ya siasa wakati wa siasa ikifika, lakini nina furaha wabunge wote wa Kakamega wako pamoja. Nataka nyinyi wabunge mshikane, kwa sababu tukiwa zote pamoja, tukienda mahali tunasikizwa, tukiomba kitu chochote tunapata, kwa sababu tuko pamoja. So kwa hivyo tushikane. Nataka wale wa kaunti zingine ambazo za Western pia tushikane, tukifika 2027 tuwe mahali pamoja. Mimi niko kwa serikali ya William Ruto. William Ruto ndio boss wangu saa hii, na vile nimeona anafanya kazi vizuri, tunajadiliana, nchi inaendelea mbele. Sababu nikisimama mbele yenu nasema William Ruto 2027 tano tena. Hapo nitakuwa nimekosa? Si nimesema? Mmekubali William Ruto two term? Nione wale wamekubali two term. Haya. Na ile ingine ya hapa Kakamega tutaongea nani atakuwa mbunge pale, nani atakuwa gavana, nani atakuwa senator. Wakati huo tutaongea na tuone tuko na timu ambayo inaweza kuleta Kakamega pamoja, na hiyo timu itasaidia watu wetu kwa kimaendeleo. Vile wenzangu wamesema, kama muko kwa serikali hamwezi kupata maendeleo mpaka muwe kwa serikali. Unaweza kulia, unapiga kelele kule nje, unapiga, unaenda kwa matanga, unapiga kelele na hakuna kitu itafanyika kwako. Mpaka uwe kwa serikali, uwe na karibu wale wana uwezo wa kusaidia wewe, ndio tuendelee mbele. Mwaka ule sawa sawa. Natoka hapa naenda kule Malava. Pia tuna function kama hii kule Malava, kwa sababu Malava hana mbunge. Tuna by election huko tarehe 27 mwezi ujao. Nataka tuende kule pia tufanye support kwa watu wa Malava.